Ikiwa unajua mwanamume yote ambaye mara nyingi anakwambia kuwa mimi sitamani kudate wanawake kabisa, mimi sina hamu na wanawake kabisa. Siku nyingine atakuwa anakwambia kuwa nasikia maumivu ya chini ya mgongo, na huyo mtu yuko below 30 years old, mara anasahau vitu. Uwezekano ni kuwa huyo mwanamume anafanya tabia hii ya kupiga nyeto, na katika video hii naenda kuwapatia dalili zote hizo ambazo zinahusiana na wanaume ama dalili ambazo zitaonyesha kuwa huyu mwanamume anafanya mambo ya kupiga nyeto mara kwa mara. Kwa hivyo ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii na tuweze kupatana baada ya muda mfupi. Now, dalili ya kwanza ambayo inaashiria kwa mwanamume anafanya tabia hii ya kupiga nyeto muda mrefu ni kupoteza hamu kabisa na wanawake. Unaweza kuwa uko na mmeo na mmeo hana hamu na wewe kabisa kwa muda mrefu, mnaketi miezi miwili mitatu, hana haraka kabisa. Akiwa na marafiki zake anasema hatamani kabisa kudate wanawake, nini nini kabisa tu hivyo. Dalili ya pili, maumivu ya chini ya mgongo. Yaani mwanamume yuko below 30 years old, lakini anakwambia kuwa anaumwa chini ya mgongo, na hii ni kwa sababu mara nyingi huyu jamaa anakuwa anafanya hii nyeto mara kadhaa kwa siku na anakuwa anapata zile orgasm ama kilele mara kadhaa, and as a result what happens ni kuwa zile muscles kwenye kiuno ambazo zinahusika na zile orgasm zinapata cramps wakati mwingine, na mwisho wa siku anakuwa na maumivu ya chini ya mgongo. Dalili ya tatu ni kuanza kuwa na matatizo ya macho. So unapata mwanamume anaanza kuwa na nuru ya macho inakuwa inashuka siku nyingine, siku nyingine inakuwa sawa, siku nyingine inakuwa na matatizo yeah, na hii inatokana na kuwa ikiwa unajichubua sana ama unapiga nyeto sana, then unakuwa unapoteza very vital nutrients, minerals kama vile zinc ambazo ni muhimu sana kuona. Dalili ya nne, unapata mwanamume yeye anapenda kuketi ndani, hana haraka ya kutoka nje, yeye anapenda tu kutulia ndani, anakwambia mimi ni introvert, napenda kuketi ndani. Na huyo mwanamume pia anakuwa na mood swings. Unapata tu mume wako kila wakati ana mood swings, siku zingine ana mood swings hata hazieleweki, lakini ana mood swings, utadhani ni mwanamke yuko periods. Now, dalili ya tano, unapata kuwa mwanamume yuko below 30 years, yuko below 50 years, lakini anasahau vitu haraka. Yaani anaweza chukua simu akaiweka hapo na baada ya muda mfupi anatafuta hiyo simu kwa bidii yote, kwa sababu amesahau ameiweka pale. Now, chances ni kuwa mwanamume wa hii design ni kuwa yeye pia anafanya tabia hizo za kupiga nyeto. Now, dalili ya sita, mwanamume anaanza kupoteza nywele za mwili wakati mwingine, lakini what is very important ni kuwa mwanamume anaanza kuwa mvivu completely, hataki kufanya chochote, yuko tu, yani yeye yuko tu. Kuna dalili zingine ambazo zipo ambazo ni za mental, za kiakili ambazo zina affect wanaume ambao wanapiga nyeto sana. I'm dedicating a certain video ambayo nitafanya next kuzungumzia tu madhara ya kupiga nyeto kwa ubongo wa mwanamume na vitu gani ambavyo unaona mwanaume, yaani ukiona mwanamume ana hivyo vitu unajua tu huyu mambo hayo anakuwa anafanya sana.